Napenda nimshuhudie Mungu kwa vitu vitatu. Kitu cha kwanza, napenda kumshuhudia Mungu kwa ajili ya neema na kibali cha kufuatilia hii madhabahu
Ulitufahamu namna gani?
kupitia YouTube. Tangu nimeanza kufuatilia hii madhabahu, nimeona Mungu akinihudumia, nimeona Mungu akinibadilisha. Kuna baadhi ya tabia nilikuwa hata mimi mwenyewe sielewi, lakini tangu nimeanza kufuatilia hapa, nimeanza kuona nabadilika, namuona Mungu kwa namna ya ajabu, na nimeanza kumsikia Mungu na kuona. Kwa namshukuru Mungu sana kwa ajili hiyo.
Anamshukuru Mungu kwa sababu amembadilisha kitabia na ameanza kuona na kusikia Mungu. Si jambo la heshima hilo kabisa. Pigia Yesu makofi mengi. Una neno jingine?
Jambo la pili, tangu nimejifungua mtoto wangu huyo wa kwanza ambaye ndo niko naye, nilianza kupata kitu kama allergy. Kwa nikawa nina mafua yasiyoisha, napiga chafya bila kuisha. Yaani siku nzima siwezi kukaa hata eneo la watu wengi bila kutumia zile dawa za allergy. Nimekaa na hiyo hali ndani ya miaka 2. Na nikaenda hospitali wakaniambia kwamba hiyo hali haina dawa. Kwa hiyo nitegemee kwamba itakuwa ni endelevu. Lakini kupitia haya madhabahu, namna ambavyo nafuatilia, napata maombi kupitia YouTube.
Kwa kila kinachoendelea kwenye YouTube wewe unafuatilia kama ambayo yuko pale kanisani Goba Center.
Huwa nafuatilia. Ndio. Kwa hiyo tangu nimefuatilia hii madhabahu, nimepona kabisa.
Ile allergy haipo.
Situmii kabisa dawa.
Watu wa Tabora simumpigie Yesu makofi basi. Amen.
Na kitu cha tatu, tangu mwezi wa 12 nilianza kupata homa na nikaanza kupata pia abnormal bleeding. Kwa hiyo nilivyoenda hospitali kwa mara ya kwanza wakaniambia kwamba nina ovarian cyst, nina uvimbe katika ovari ya kulia. Nikawa nimekaa, wakanipa dawa nikatumia, lakini baada ya muda fulani nikaenda tena wakaniambia kwamba imeongezeka ukubwa na imeshakuwa complex ovarian cyst, ambayo hiyo haiwezi kutoka yenyewe, ni mpaka ufanyiwe operation. Kwa hiyo wakanicancel na wakaniambia kwamba niwe tayari pale itakapokuwa nitaenda kufanyiwa operation kubwa kwa ajili ya kutoa.
Sawa. Sawa.
Lakini ninakumbuka siku moja nilikuwa nimetoka kazini nikarudi nyumbani, kuna maombi tulikuwa tunayapitia, baba akasema tusome kitabu cha Elachum, na mimi sikuwa na kile kitabu. Kwa hiyo nikaingia YouTube nikafuata zile video ambazo ziko pale. Kwa hiyo baada ya
Sasa angalia, yeye anasema hakuwa na kitabu lakini akarudi YouTube kufuatilia yale mafundisho ya Elachum.
kufuatilia yale mafundisho, nikawa kila siku nahakikisha kwamba ninasikiliza walau video moja. Kwa hiyo kuna hiyo siku ambayo nilitoka kazini nikafika nyumbani nikasikiliza video moja ya Elachum, tukaingia kwenye yale maombi na mimi nikajiungamanisha. Nilivyomaliza tu kufuatilia yale maombi, nikajitia nguvu, nikapanda boda nikaenda hospitali.
Sawa.
Nilipofika kule nikaenda kufanya ultrasound kwenye hospitali ya rufaa ambayo ni kubwa kwa mkoa wa Katavi.
Sawa.
Nilivyoenda kupima hawakuona kitu chochote.
Hebu mpe Yesu makofi mazuri sana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kilichomhitaji yetu ni kutii maelekezo ya kikuhani na kutii yale madhabahu yanayosema. Alipotii kutoka moyoni, anasema ameenda akapima, wale ambao walimwandikia anatakiwa imeshakuwa complex, hakuna namna, lazima tukufanyie operation. Kwa kuwa alitii. Yeye anasema hakuwa na kitabu, lakini anasema kwa sababu ibada hii iko YouTube, mimi nitaiangalia. Kwa ibada moja Mungu akaondoa uvimbe kwenye ovari yake. Si umpe Yesu makofi ya utukufu.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, lakini pia nakushukuru Baba kwa namna ambavyo Mungu anakutumia, aendelee kukubariki na kukuongezea.